Shubha ya tatu ni jamu nnasi ala imamin wahid, kuwa sahaba Umar aliwakusanya watu kwa imamu mmoja. Nitasoma riwaya iliyokuwa katika Bukhari kwa ufupi. An Abdurrahman annahu qala, asema kharajtu maa Umara, nilitoka pamoja na Umar lailatan, wakati wa usiku, fi Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani, ila almasjidi, kuelekea msikitini. Fa idha nnasu auza'un mutafarriquna, tukawakuta watu wanaswali wametengana tengana, mwingine aswali kule, mwingine aswali kule. Yusalli rajulu linafsihi, mtu anaswali mwenyewe. Wa yusalli rajulu, na mtu mwingine anaswali. Fayusalli bisalatihi rahtu, lakini mwingine anaiswali nyuma yake kuna kundi linamfuata. Tuko pamoja? Umar aliingia msikitini akawa katika mwezi wa Ramadhan, akawakuta watu wanaswali kwa kufarikiana, mwingine aswali pale peke yake, wengine hapo watatu pamoja, pale wanne, hapa mmoja, hivyo. Faqala Umaru, Umar akasema, inni ara, mimi naona, lau jama'tu haulai ala qari'in wahid, naona ni wakusanye hawa watu wote waswalishe na mtu huyu mmoja, lakana amthala, ingekuwa ni bora zaidi. Thumma azama, kisha akaazimia, fajamaahum ala Ubayi, akawatafutia imamu ambaye alikuwa ni Ubay bin Ka'b, akamwambia kuanzia leo utawaswalisha hawa watu wote kwa imamu mmoja. Thumma kharajtu ma'ahu lailatan ukhra, msimulizi wa hadithi asema usiku wa pili nikatoka na Umari kwa mara nyingine, wannasu yusalluna, na watu wakawa wanaswali bisalati qari'ihim, kwa swala ya imamu wao yule msomaji wao, yani ikawa watu wote wanaswalishwa na imamu mmoja. Qala Umar, Umar akasema ni'ma albid'atu hadhihi, bidaa nzuri ni hii. Haya maneno hadithi hii ipo katika Sahihu al-Bukhari. Kwa hiyo hii ni shubha ya pili kwamba sahaba Umar aliwakusanya watu kwa imamu huyu mmoja, yani tarawehi ilikuwa watu wanaswali kila mmoja peke yake peke yake. Umar ndio akaja kuwakusanya watu wakaswali nyuma ya imamu mmoja, kisha akasema hii ni bidaa nzuri. Sasa hao masufi watu wa maulidi, katika moja ya hoja ambazo wanazitolea dalili ni hii kwamba umeona mpaka uzushi kausifia, kaita nini bidaa nzuri. Naam, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu Iqtidau Siratil Mustaqim. Hiki kitabu Iqtidau Siratil Mustaqim masufi hawakijui, isipokuwa kuna sehemu moja tu ndio wanaijua. Sehemu hiyo inasema kwamba Sheikhul Islam amesema kuyaadhimisha maulidi mnaweza mkapata ujira. Kitabu kizima walipopaona ni hapo tu. Sheikhul Islam asema fata'dhimu al-maulidi kad yaf'aluhu ba'dhu an-nasi wa kad yakunu lahu fihi ajrun 'adhim bihusni niyya au lihusni qasdihi. Anasema kwamba kuna watu wafanya maulidi wanaweza wakapata thawabu kwa sababu ya nia zao nzuri. Kitabu kizima Iqtida wameona hapo tu ndio wanapopajua, lakini wallahi lau wangekisoma kitabu kizima wasingejaribu kuyanukuu hayo maneno, kwa sababu Sheikhul Islam hayakubali maulidi na yale maneno hawakuyaelewa, yale maneno hawakuyaelewa. Allah akituwafikisha tutakuja kuyaeleza pia. Kwa hiyo Sheikhul Islam anasema kwenye kitabu Iqtidau Sirat al-Mustaqim, hadhihi tasmiyatun lughawiyya, akasema Sahaba Umar aliposema kwamba hii ni bid'a nzuri, huku ni kuita katika njia ya kilugha.
La tasmiyatun shar'iyya, sio jina la kisheria. Kwa nini? Yani Umar aliposema, jamani, haya maneno naomba muyahifadhi, ni'mal bid'a, ni'mal bid'atu hadhihi. Umar alisema bid'a nzuri ni hii, ni'mal bid'atu hadhihi, bid'a nzuri ni hii. Haya maneno Umar hajakusudia kwamba kitendo cha yeye kuwakusanya watu nyuma ya imamu mmoja, hajakusudia kwamba ni bid'a katika dini. Alikuwa anakusudia bid'a kilugha. Alikuwa anakusudia bid'a kilugha. Kivipi? Tutaona. Anasema fannabiyu sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kad kanu yusalluna qiyama ramadhana ala ahdihi, ilikuwa maswahaba na Mtume wanaswali swala za usiku, ilikuwa wanaswali tarawehe pamoja na Mtume jamaatan, makundi, wa furada, na mtu mmoja mmoja. Tuko pamoja? Zama za Mtume tarawehe iliwahi kuswaliwa jamaa na mtu mmoja mmoja, kama ilivyokuja katika Sahihu al-Bukhari kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaswalisha masahaba tarawehe siku ya kwanza. Kwanza alianza peke yake au na watu kidogo. Siku ya pili ikaja kikundi, siku ya tatu kikundi, msikiti umejaa, watu wanapeana taarifa huko nje, jamani, Mtume anaswali msikitini. Siku ya nne Mtume akakaa nyumbani kwake, maswahaba wakaja msikitini, wakawa wanakohoa kohoa ili Mtume atoke awaswalishe. Wakakohoa kohoa pale, Mtume amekaa anawasikiliza tu. Baadaye Mtume akatoka. Alipotoka akawaambia hivi, innahu lam yamna'ani an akhruja ilaikum, jueni hakuna kilichonizuia mimi kutoka kuwaswalisha, illa karahatan an tufradha alaikum, ilikuwa naogopea hii swala isije kufaradhishwa, isije kufaradhishwa. Mtume akaamua kuto kuwaswalisha maswahaba swala ya tarawehi isije kuwa faradhi, kisha wakashindwa kuitekeleza wakapata dhambi. Ikabidi Mtume aamue kuacha kuwaswalisha watu swala ya tarawehi. Qala Ibn Rajab, Ibn Rajab asema waruwiya, imepokelewa annahu qala, kwamba Umar alisema. Taban, nitoe maelezo kidogo. Baada ya Mtume kujizuia kwamba sitowaswalisha tena swala hii, ikawa watu wanaswali peke yao, wengine wanaswali makundi makundi wenyewe, wengine mmoja mmoja, tuko pamoja, mpaka Mtume akafariki. Ukaja utawala wa nani? Abubakar, miaka miwili, bado ikawa watu wanaswali peke yao. Ukaja utawala wa Umar, ikapita miaka kadhaa. Baada ya hapo ndio akaamua awakusanye tena watu kwa imamu huyu, kama alivyofanya nani? Mtume katika zile siku ngapi? Siku tatu za mwanzo. Sasa Ibn Rajab asema waruwiya anhu, imepokelewa kwa Umar annahu qala, amesema in kanat hadhihi bid'a, ikiwa kuwakusanya watu kwa imamu mmoja kama ni bid'a, fa ni'matil bid'a, basi itakuwa bid'a nzuri, itakuwa ni kama, sikiliza vizuri haya maneno, nitakuja kuyatolea ufafanuzi. Kama kuwakusanya watu nyuma ya imamu mmoja kama ni bid'a, basi hii nini? Hii ni bid'a. Wa muraduhu, makusudio yake, anna hadha alfi'la, kitendo hiki, kitendo gani? Cha kuwakusanya watu kwa imamu huyu mmoja, lam yakun ala hadha alwajhi qabla hadha alwaqt, ni kuwa kitendo hiki Kabla yake hapa ilikuwa kitendo hicho hakipo. Kabla ya Umar kulikuwa na nani hapa? Na Abubakari. Maana yake Abubakari hakufanya. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kisha Sheikh Al-Albani anasema mimma la shakka fihi, lile ambalo halina shaka ndani yake, anna salata tarawih, hii swala ya tarawih, jamaatan, hali ya kuiswali kwa pamoja, waraa imamin wahidin, nyuma ya imamu mmoja, lam yakun maahudan wala maamulan, halikuwa ni jambo linalojulikanwa fi zamani khilafati Abi Bakari, katika utawala wa nani? Wa Abu Bakari, wa shatara min khilafati Umar, na mwanzoni katika ukhalifa wa nani? Wa Umar. Kipindi cha Abu Bakar watu hawakuswali tarawehe kwa imamu huyu mmoja, ilikuwa watu waswali tarawehe wenyewe wenyewe. Sasa Umar aliposema sasa ni'matul bid'a hadhihi, hii ni bid'a nzuri, alikuwa anakusudia bid'a kilugha. Kwa nini tumesema kwamba bid'a kilugha ni kitu ambacho kilikuwa hakipo kisha kikaja? Tuko pamoja? Mfano wewe, tumesema hata wewe nani? Wewe ni bid'a, kwa sababu kuna muda ulikuwa si kwa maana watu ulikuwa hawapo, wewe ndio ulikuwa haupo. Kwa hiyo swala hii manake hapa mbele hapa kwa nani? Kwa Abubakar ilikuwa swala hii haipo, ndio akaja kuihuisha nani? Umar. Kwa hiyo haiitwi kwamba ni bid'a katika dini, haiitwi ni bid'a katika dini. Lakini kwa nini haiitwi ni bid'a katika dini? Jawabu letu la tatu, kwa nini hatusemi kwamba hii swala ni bid'a katika dini? Kwanza, kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema, alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafa ar-rashidin, shikamaneni na sunna zangu na sunna za makhalifa wangu waongofu. Kwa hiyo kitendo cha Umar kuwakusanya watu nyuma ya imamu mmoja sio bid'a, kwa sababu Mtume amesema tufuate sunna za nani? Za makhalifa wake, na katika makhalifa wake akiwemo nani? Umar. Tuko pamoja? Jawabu la pili, kuwakusanya watu nyuma ya imamu mmoja si bid'a. Kwa nini si bid'a? Kwa sababu Mtume aliwahi kufanya. Mtume alifanya siku ngapi? Baadaye akaacha. Kwa nini aliacha? Isije kufaradhishwa. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuondoka, manake wahi haupo tena. Kwa hiyo watu wanarudi katika nini? Katika asili yao. Hii haitwi nini? Ni bidaa. Kwa hiyo ukimsikia ghurafi apiga kelele sijui hii nini, ombe wewe mzee hujaelewa, hebu tulia. Kama kuna maji hebu ndio ukanywe vizuri. Tuko pamoja? Lakini hii haitwi nini? Haitwi ni bidaa, haitwi ni bidaa. Lakini jawabu la tatu, ijma'u sahaba, masahaba wote walikubaliana, bali muslimin, bali hata Waislamu, masahaba wote walikubaliana wakawa nyuma ya imamu mmoja, hakuna aliyepinga. Na ijmai nini? Ni hoja. Kwa sababu leo ukiambiwa shekhe nipe dalili, ima utasema qala Allahu, kama huna utasema qala Rasul, au utasema ijma. Utasema hilo jambo bwana, wanawachuoni wamekubaliana kwamba halifai. Kwa hiyo mtu atakayefanya jambo ambalo wanawachuoni wamekubaliana kwamba hili jambo halifai, anapata nini? Pata dhambi. Kwa nini? Kwa sababu wanawachuoni wanapoafikiana katika jambo hilo, jambo ujue wamepatia, ni kweli. Mfano wanawachuoni walivyokubaliana kwamba haifai kutumia ala za nini? Za muziki. Tuko pamoja? Ukimwona mtu anatumia ala za muziki, nipe dalili, mwambie wanawachuoni wamekubaliana, na amewakhalifu wanawachuoni wote, sio mwanachuoni mmoja, wanawachuoni, huyo anakuwa anapata dhambi, anaingia katika makosa. Tambihi moja, maneno kwamba Ibn Rajab asema Imepokelewa kutoka kwa Umar amesema, in kanat hadhihi bid'a, ikiwa kuwakusanya watu ni bid'a, fa ni'matil bid'a, basi hii itakuwa ni bid'a nzuri. Haya maneno yakariri vizuri sana, haya maneno yakariri vizuri. Hapa hakuna hoja kwamba kuna bid'a nzuri. Kuna kauli za wanachuoni ikiwemo Alimamu Shafi ambaye amegawanya bid'a kwamba kuna bid'a nzuri sijui na bid'a nini, lakini yale maneno wanachuoni wameyatolea ufafanuzi, sio kama wanavyopiga piga makelele hawa masufi wetu wa leo. Haya maneno Omar asema ikiwa hii ni bid'a, ikiwa kuwakusanya watu nini ni bid'a, basi itakuwa ni bid'a nzuri. Maana yake kuwakusanya watu sio bid'a, kama tulivyoeleza kwamba kwanza Mtume amesema tufuate sunna za nani? Za makhalifa wake. Lakini pili ni kwamba jambo hili alilifanya nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini tatu, masahaba wote walikubaliana. Kwa nini haya maneno nasema tuwe makini nayo? Kwenye Qur'ani au kuna kitu katika lugha ya Kiarabu kinaitwa wanaita dharbul mathal bil mustahil, yani unaweza kupiga mfano kwa kitu ambacho hakiwezekani. Hivi mfano Allah subhanahu wa ta'ala aliposema innal ladhina kafaru la tufattahu lahum abwabu sama wala yadkhuluna aljanna hatta yalija aljamalu fi sammil khiyat, kwamba makafiri hawatoingia peponi mpaka ngamia atakapopita katika tundu la nini? La sindano. Tuko pamoja? Hivi kwa akili yako ngamia anaweza kupita pale? Hawezi kupita, si ndivyo? Ibn Umar aliposema ikiwa hii nini ni bida, maana yake sio nini? Ikiwa ni bida ni bida nzuri, maana yake haijawa kwamba ni bida. Kwenye Qur'ani imekuja Allah subhanahu wa ta'ala asema qul, sema in kana lirrahmani walad, kama Allah na mtoto, fa ana awwalul abidina, basi mimi ndio wa kwanza katika wanaomwabudu. Ikiwa Allah na nini? Ana mtoto, basi mimi ni wa kwanza katika wale wanaomwabudu. Huu mfano unapigwa, maana yake hicho kitu hakiwezekani, hicho kitu hakiwezekani. Sio hivyo, mtume anaambiwa, Allah anamwambia mtume wake, la in ashrakta la yahbatanna amaluka, kama utafanya shirki ewe Muhammad, matendo yako yote yatabatilika. Mtume hawezi kumshirikisha nani? Allah. Kwa hiyo mtu asije akasema umeona Umar anasema ikiwa ni bid'a basi ni bid'a nzuri. Maana yake ikiwa ni bid'a haijawa bid'a bado. Ikiwa Umar anasema ikiwa kuwakusanya watu nyuma ya imamu mmoja kama ni bid'a basi ni bid'a, maana yake ni kwamba kuwakusanya watu haijawa nini? Haijawa bid'a. Haijawa nini? Haijawa bid'a. Kwa hiyo yani zile shubha wanazoleta na mwingine hazina mbele wala hazina nyuma. Tuko pamoja? Lakini kitendo cha kuwakusanya Umar kwamba tuko na majibu ya aina ngapi? Ya aina tatu, tena kawia, tena kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya, haliitwi bid'a. Lakini pili, Mtume amesema tufuate sunna za makhalifa wake. Lakini tatu, ijmaa ya nani? Ya maswahaba. Ama kauli ya Umar aliposema hii ni bid'a nzuri, alikuwa anakusudia bid'a kilugha, kwa sababu ingekuwa ni bid'a katika dini, je, hizi dalili utaziweka wapi? Kwa sababu bid'a ni jambo ambalo halina nini? Dalili. Pamoja? Ukisema kuwakusanya watu nyuma ya imamu ni bid'a katika dini, Hizi dalili mtaziweka wapi? Kwa hiyo wanawachuoni wakakusanya dalili na haya maneno ya nani? Ya Umar. Lakini si hivyo tu, katika usulul fiqhi kuna kitu wanawachuoni wanaita madhhabu sahabi. Katika usulul fiqhi kuna kitu kinaitwa madhhabu as-sahabi, njia au msimamo wa sahaba. Sahaba anaposema kauli, yeye kama yeye, ikiwa inakhalifu mfano kauli, mfano Qur'ani au Sunna, haifanyiwi kazi. Pamoja? Au sahaba akija na kauli yake, lakini kauli yake ikawa inakhalifiana na kauli za sahaba mwenzake, pia muda huo kauli yake haifanyiwi kazi. Pamoja? Ama kauli ya sahaba akiwa peke yake na hakuna aliyemkhalifu katika kauli yake, basi kauli yake inaitwa nini? Ni hoja, inazingatiwa kwamba ni hoja. Kuna shubha zingine ambazo zipo, lakini zote zinazungukia hapa. Majibu yetu ni haya matatu. Adhunnu naktafi huna. Tutakuja kuendelea inshallah katika majlisi ya tatu. Tutaangalia na shubha zingine ambazo tunazisikia na kuzipata biaunihi subhanahu wa ta'ala. In kana hunaka sa'il falyas'al, wa in kana hunaka mustafsiran falyastafsir. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Omba kalamu.